Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki sasa, tukiangalia sana breaking news iliyotufikia sasa hivi, huku Yanga wakihaa kutafuta mdhamini, Dangote akijitokeza, Fly Emirates nao akijitokeza kutafuta hisa hapo kwa Yanga, na Yanga sasa wanajifikiria ni jinsi gani waweze kuwapa watu wao. Manji sasa kapiga hodi leo. Sasa hata kwenye magazeti ya leo imeandikwa hivyo, Manji kapiga hodi kwamba hahitaji tena hisa ndani ya Yanga, ila anataka badilishe mfumo ule wa kama ilivyokuwa mwanzoni, hataki, anataka kama ule wa Simba wa kununua hisa ambazo atapewa sijui hisa ngapi za Yanga. Okay, mimi mtangazaji wenu naitwa Fabidigo, mfuatiliaji wa vipindi vya michezo na nusanusa zote. Mimi mtandao muda wote nipo pale, ndio mimi naandalia hata zote habari na kuwaletea hizo habari kama mtangazaji na mwandaaji wa mitambo ni mimi mwenyewe. Yeah, na nukuu habari hizi ambazo tumezipata sasa kwa kuzisoma, ukweli ni kwamba sorry, huyu Manji Yusufu Manji ambaye alikuwa mdhamini au mwenyekiti wa Yanga Sport Club, sasa hivi sasa amejitokeza kwa udi na uvumba kwamba anahitaji hisa ndani ya Yanga, mfumo ubadilike kulingana na kipindi kile ilivyokuwa. Yeah, haya maneno yangu nayoongea ni kwamba nayasoma kwenye tovuti ya Yanga Sport Club ambayo sasa imerushwa jana usiku, na si sasa hapa kwa udi na uvumba na vile pale, kwa vile tunawasomea hizi habari, inatakiwa tuwaletee nyie Wanavumbua TV ambao sasa ndo wafuatiliaji wetu na masubscriber wetu na makomenta wetu. Habari ni kwamba ni Manji yapiga hodi ndani ya Yanga Sport Club kwa ajili ya kuhitaji hisa. Hii ni kwamba wengi wanajifikiria kwamba hivi vitu tunavyovitoa ni vya uongo, ila elewa ya kuwa maneno yanayotokea kwenye kila kitu, hata kama ni tetesi, lazima tuambie. Kama hii ye Manji ameweka kama ni tetesi, I don't know, but sisi ni vyombo vya habari, kila kitu kitokacho lazima tuambie nyie. Manji amekuja kwa hili kuwa afya yake ilikuwa mbaya, alikuwa naumwa na zile figisu figisu za serikalini kusema yeye anahusika kwenye madawa kulevya na kutumia, ni kwamba hii kidogo kilimtoa katika mambo ya kibiashara zaidi, ambayo sasa Yanga alishinda kuisaidia. Ndio maana aliamua kujiuzuru kama mtu ambaye anaipenda Yanga, kuwa wasio namtegemea sana wakati yeye yupo na matatizo mengi sana. Habari hizi tumezipata kwenye vyombo vya habari vikubwa ambayo ikiwemo website ya kwao ambayo kwa Kiswahili inaitwa tovuti. Manji anakuja sasa, mtatuuliza maswali kwamba ni kipi tunachowaambia cha ukweli, maana leo tunawaambia Fly Emirates wana wanaidhamini Real Madrid na Arsenal na timu zingine za Ulaya, PSG na kuendelea huko, lakini tunawaambia habari za Dangote. Unajua, niwaambie kitu kimoja, Dangote ni mfanyabiashara, Manji ni mfanyabiashara, Fly Emirates ni kampuni la biashara. Sasa when you say maybe today tutawaambia kuhusu Dangote au nini, ni habari ambazo tunazipata sisi, lazima tuwafikishie. Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu kubwa yenye mashabiki, na timu za Tanzania Simba na Yanga ni timu ambazo zina mashabiki wengi sana Afrika Mashariki na Kati.